Simba dhidi ya Petro de Luanda umemalizika hapa, mnyama Simba akipoteza kwenye uwanja wa nyumbani. Na azungumza hapa na PASSIMILIONI atuambie naye kwa namna ambavyo ameutazama mchezo, lakini nimezungumza na baadhi ya mashabiki wa Simba, wao ni vilio tu na kilio kikubwa kinakwenda kwa kocha wao kila ambacho amekifanya. PASSIMILIONI atazungumza nini? Karibu, naitwa Memorasia Sylvester. PASSIMILIONI, uko vizuri?
Niko fire, niko moto. Leo yote kwanza namshukuru sana sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu. Na leo kwangu mimi ni Dominika zile za kuingia ingia miaka 13 na miezi 6 na Jumapili ya 3. Sijakosa hata Jumapili moja. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu. Na leo asubuhi tuna mapema, kawaida yangu misango inakuwa ya kwanza. Namshukuru Mungu nilishiriki ibada ya salama usalimini kama kawaida. Namshukuru sana Mungu wangu. Masomo unataka ya leo au ndo mradi nimeshakumalizika?
Nishajua umeshaiombea Simba yako, lakini mambo yamekuwa sio mazuri PASSIMILIONI.
Kwa kweli ndo football jinsi ilivyo. Kikosi, makosa mwalimu aliyoyafanya na technical bench kwa ujumla. Kuna mechi tulicheza na JKT. Unapocheza kwenye mechi ambayo inataka wewe upate matokeo, hauna hata striker hata huyu mmoja ambaye wewe unayemtegemea. Sijajua hata lengo lako linakuwa nini hasa ukiwa wewe ndo kama mwalimu. Japo sio muumini wa kulaumu mwalimu, lakini mchezo wa mpira huwa unaofuatilia. Tumecheza mechi ya leo, ilikuwa lazima tupate matokeo. Sijamuona Jonathan Sowah aanze, sijamuona Mukwala aanze, sijamuona Selemani Mwalimu. Na hawa ndo mastreka wetu watatu ambao tunawategemea at least sisi tupate ushindi. Tumecheza na JKT, ilitutokea hivi hivi. Lakini baadaye Mungu, dua zetu na sabu kidogo zikatuinua. Lakini sabu za leo hazikutuinua kivile. Sabu za leo zimetufelisha. Na ukiangalia sana sana kama Morris Abrahamu, propela mashine bado alikuwa bado ana power ya kutaka kuendelea kupambana. Alikuwa bado anataka aendelee kupambana, lakini sijajua ni kitu gani. Na leo kutakiwa vitu vingi kuumia sana, kuumiza kichwa. Ukimwangalia dogo Mutale Joshua tangu kipindi cha kwanza leo hakuwa vizuri. Game leo hakuwa rafiki wa game. Hata Maema vile vile leo game kwake haikuwa nzuri. Kwa mwalimu kutakiwa kuumiza sana kichwa pale. Katika kile kikosi pale unatia Aua, unatoa Maema, unatia Aua, unatia Soa, unatoa Mutale. Sabu zako hizi mbili tu.
Mbili tu zilikuwa zinamaliza mchezo.
Sabu mbili tu. Tena kipindi cha pili kabla yani timu haijaingia tu basi. Sabu mbili tu, goma tayari ilikuwa tayari ile pale. Kweli tumepata nafasi, hatukuzitendea haki. Tumeumia, lakini ndio hamna jinsi. Yalopita si ndwele, tugange yajayo.
Unafikiri ni kwa nini mashabiki wengi wa Simba wameondoka na hasira sana leo na wanachomrushia maneno ni kocha wenu, kila ambacho wamekifanya kwamba ni mechi sio moja tu anacheza, lakini hana mtindo wa kuanzisha mastrika na anataka kushinda?
Ndio vitu vinavyoshangaza. Unajua sisi tumeleta mastreka kupata matokeo. Mechi hii si lazima ushinde. Ijue mechi sio kwamba tulikuwa tumekuja kujilinda. Hata wewe nikikuuliza mwandishi, japo sipendi kuwa muumini kukuuliza wewe swali wala nini, tuulizane maswali. Hii mechi Simba ilikuwa tupate sare tushinde. Ili ushinde lazima uingize striker wako au mastriker uweke nje. Basi simamisha basi hata striker mmoja. Official striker. Sasa kama mfumo wake ndio huu, hatutofika naye mbali. Mimi nisiwe mnafiki. Kama ndo mfumo wake ndo huu, atakuwa kila mechi anacheza hana striker. Atakuwa fiki mbali na hato. Kwangu mimi binafsi namtabiria mabaya. Sisi tuwekee striker pale mbele, at least akiwepo pale mbele, hata wale mabeki tena wasogei.
Na malengo yenu kwenye michuano hii?
Target yetu tupate matokeo nyumbani. Wao ukiwa ugenini labda ndio unaweza ukacheza staili hiyo, kama ukasema labda ujilinde. Striker unao. Jonathan Sowah umeona umemuingiza Jonathan Sowah, mipira inapigwa ndege. Haya. Nani pale wa kutuia? Jonathan Sowah ukitaka ili umuone mtamu. Leo kweli tumemkosa Kagoma, tumemkosa Kibu sawa.
Lakini wapo watu wenye kukava zile nafasi tu vizuri. Ndio maana nasema hakutakiwa kuumiza kichwa sana. Sababu zake zilikuwa mbili. Toa Maema, toa Mutale, ingiza Aua, ingiza Soa. Umemaliza. Umizi hata kichwa, angeona timu ilivyo propela mashine unakuja
Lakini Pass Milioni kwenye performance hauna shida, ila ni kikosi tu namna ambavyo kimepangwa.
kimepangwa na toki, angalia hicho kimekuja kusababisha tu kucheza vizuri. Na nawapongeza Angola leo wamepambana. Angola wamepambana na kama ulivyoona wametoka. Wametupigia makofi, tumepigia makofi. Wameonyesha uwezo wao. Wamepambana. Yaani Angola wamepambana, wameonyesha kitu gani wanachokihitaji. Yaani sisi kwetu leo ilikuwa kama tuko, yani kwetu sisi hatukuonyesha ile kupambana ile kisasa. Hatukupambana, hatukujituma ile kisasa, japo tumekosa magoli mengi. Magoli tumekosa mengi. Lakini ndio hivyo, hatukujituma, hatukupambana ile kama Simba yangu naijua mimi. Leo kwa kifupi hatukucheza vizuri. Hatukucheza vizuri ambavyo mimi ninavyopendaga vile.
Safari yenu sasa baada ya kuianza vibaya, pengine unaitazamia Simba wapi? Kwa sababu mchezo unaofuata mnakwenda kucheza ugenini.
Itategemea technical bench watakavyobadilika wenyewe, tutapata matokeo. Kama tutakwenda kwa staili hii, tutarudi vichwa chini. Vitu vingine fika hatua tuambiane, yani ukweli, kila mtu awe anaelewa ukweli wake. Simba tunaipenda timu yetu. Hapa umeniona nimevaa jezi gani?
Simba mnyama mpya ile ya Simba
Ya kimataifa. Logo ya
ya CAF.
hii ndani.
Hiyo ni Mbet ya ligi hiyo. Jezi ya ligi hiyo.
So mbeti.
Betway.
Sasa ya kwa nini naipenda timu yangu? Nanunua jezi kwa vile napenda timu yangu. 90,000
Imekaa hapo.
hapa naivaa kwa mwili kwa vile naipenda timu yangu. Kwa unachotaka kuambia hasa technical bench, kile kikosi wanaotupangia pale kile, wajitathmini wao wenyewe. Kama kweli unataka kupata matokeo bila kuwa na forward hata mmoja kwa mpira wa sasa hivi, umfungi mtu. Umfungi mtu haiwezekaniki.
Sababu zinaenda vibaya sasa mlivyokuwa mmeanza vibaya.
Unajua ukigongwa na nyoka ukiona nyasi lazima unastuka. Hii ilitaka kutupalia mechi yetu na JKT. Meja Isamuhyo.
Dakika za jioni.
Tuliona hii, tuliona. Hatuna hata striker mmoja. Baadaye kufanya sabu, Mungu so baba Aziza. Mungu so baba Aziza, nikimaanisha so Mheshimiwa Ridhiwani baba Aziza. Tukapata matokeo. Sasa hii makosa yale yale tena tunarudia tena vile vile kweli? Tuna beti. Yaani tena tunakuja kubeti tena beti wai.
Wamewapa pressure sana watani wenu, kwani baada ya jana nyie wao kushinda.
Watu tunaona jana goma lilikuwa pacha. Jana goma lilikuwa sema Yesu na Rose Muhando ndio waliowasaidia. Kama singekopo Yesu na Rose Muhando, sisi tukifungwa tunalizika. Na ndio maana hata wale wametoka uwanjani tu tumwapigia makofi, wamepata matokeo, wamepambana. Sisi sio kama wale Rose Muhando wamecheza mechi yao ile na wale jamaa wakina uchizi vangu, Rose Muhando na Yesu wamehusika. Jana tena Rose Muhando na Yesu amehusika.
Lakini boli limetembea jana.
Litembee kivipi sasa?
Alijatembea jana.
Si Yesu na Rose Muhando? Hivyo kwa mfano Kurupu angepata lile goli moja pana nini? Na anavyowajua wale Waarabu wakikupata goli moja la pili lazima kutake tena kupiga la pili. Na anavyowajua mimi Waarabu waliziki na goli moja. Kama lakini wenyewe nasikia wamesema tutakuja kwetu.
Wataenda kwao.
Ndio walivyosema mtakuja kwetu. Mliotufanyia mtakuja kwetu. Leo mimi namshukuru sana Mwenyezi Mungu. Japo matokeo sio rafiki ndio hivyo, ndio game. Matokeo sio rafiki ndio game. Yaliyopita si ndio tugange yajayo.
Neno lako sasa kwa wanasimba ambao pengine wamevunjika moyo, lakini wewe nakuona upo tofauti sana, unaelewa maana ya boli kwamba kuna kushinda, kuna kufungwa, lakini kuna kudraw.
Ndio football unawaambia wana Simba zangu, ndio football jinsi ilivyo. Japo nasikitika kakangu Juma Katenga wa Dodoma alikuwepo hapa kaondoka bila kuniaga. Blisho Transporter wa Kamanga Feri Mwanza naye ameondoka bila kuaga. Kaondoka. Ndio football jinsi ilivyo. Tumepata nafasi nyingi sana, hatujazitendea haki. Nafasi yao moja wametuadhibu. Hapa moja pamoja, tusidharau bajaji ndege huo atufikishe nyumbani.